So jana ilikuwa ni siku ya ugawaji tuzo za Grammy za awamu ya 66 na zilikuwa na watu wengi sana ambao walihudhuria hafla hiyo ya ugawaji tuzo, na moja kati ya watu ambao walituwakilisha vizuri Tanzania ni pamoja na Rayvanny Vanny Boy Chui kutoka Next Level Music. Huyu ni CEO, yes, alikaa siti ya mbele kabisa. Rayvanny Vanny Boy akishuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye stage ya Grammy kwa mwaka 2024. Ilifanyika pale Los Angeles nchini Marekani, ambapo Crypto ndo ukumbi ambao ulitumika siku ya jana, na Rayvanny naweza nikasema ndio Mtanzania mpaka sasa hivi nayemjua msanii kutoka Tanzania ambaye alihudhuria sherehe hizo. Sasa nimeona hapa kwenye akaunti yao Next Level Music wamepost baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yanaendelea wakati Rayvanny alikuwepo. Na kama ulitazama tuzo, sherehe za ugawaji wa tuzo zile, utakuwa ulimuona huyu mzee bana alikinukisha kinoma noma, anaitwa Kirk Franklin, na baada ya kuperform alishinda tuzo yake kwenye upande wa gospel. Huyu ni mwimbaji wa gospel, so wakati ana perform utaona vibe la Rayvanny pale akiwa mbele kabisa kwenye ukumbi wa Crypto pale Los Angeles nchini Marekani. So ilikuwa ni nzuri sana na inanifanya niseme tuko proud na Rayvanny. Karibu sana. Niko na ndugu zangu wanaitwa Mtash Motors wako Akachube Road pale. Hawa bana wanakuambia miliki gari yako unayotamani kuimiliki kwa bei nafuu sana. Unachotakiwa ni kuwa check Instagram kama mtashi_motors au ukawapigia kupitia namba 0717 712 221. Wako pale Akachube Road Makumbusho. Nenda ukapate gari yako. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Rayvanny. Rayvanny bana, ukipitia kwenye ukurasa wao wa Instagram wa Next Level Music utagundua alikutana na King wa TikTok. Huyu anaitwa Khaby. Khaby bana ni mtu ambaye huwa haongei, lakini ndo mtu anayetembea kweli kweli kule TikTok. So Khaby alikuwepo pale na Rayvanny alilink up na Khaby, na Khaby anasema alipenda style aliyovaa Rayvanny, yani ile suti yake na ile mambo aliyoweka nakshi nakshi. Khaby anasema alipendeza kweli kweli. Ray anamwambia amependa alivyovaa. Khaby anamwambia, "Well, look at your style man. You killed it." By the way, moja kati ya watu ambao walikutana na Rayvanny pia ni mama yake Burna Boy. Yes, kuna picha ambayo Rayvanny ameiweka kwenye Insta story yake akiwa na mama yake Burna Boy. Kumbuka mama Burna Boy ni manager wake vile vile. So huenda tukapata chochote kitu, huenda, sina uhakika, lakini alikutana na mama Burna Boy and then akaandika mama ni mama. Anasema I didn't know you got that love for Tanzanian music. So anasema hakuwa anajua kama upendo wa mama Burna Boy kwenye muziki wa Tanzania uko wa namna hiyo. So ilikuwa ni nzuri sana and bad enough ni kwamba kama angeshinda au kama Don Juan ingeshinda, hii ni album ya ndugu yetu anaitwa Maluma. Kama angeshinda basi ingepelekea Rayvanny na S2 Kids pia kushinda. Lakini ndio hivyo, next time tunaweza tukaingia wenyewe hata sio kupitia album ya mtu mwingine. So Don Juan haikushinda album ya Maluma, instead alishinda mrembo mwingine anaitwa Gaby Moreno. Moreno if I'm not mistaken, yeye ndo alishinda hiyo tuzo ambayo ili, yes, anaitwa Gaby Moreno. Yes, I was okay. So kipengele hiki angeshinda Maluma basi ushindi ungekuja nyumbani, but it's all good. Rayvanny ametuwakilisha vizuri, so big shout to Chui na wote ambao walihusika kwenye Grammy siku ya jana.